Kesho hivi najiuliza itakuwa aje kesho. Acha nipambane nisichekwe kesho, japo maisha magumu nitapata kesho. Kichwani maswali mengi waza kesho, hivi najiuliza itakuwa aje kesho. Acha nipambane nisichekwe kesho, japo maisha magumu nitapata kesho. Napambana usiku na mchana, na amini ya leo sio ya jana. Mola nisaidie kijana, nipate leo zaidi ya jana. Nachekwa usiku na mchana, mwanaume mwanamke.
Hello guys, inakuaje? Unaongea msanii wako hapa ILUX Money. Watu wengi wanajiuliza kwa nini ILUX Money ameenda Dar? Kuna nini Dar? Oya. Nimekuja Dar kuonana na kampuni fulani hivi, sitoitaja jina sasa hivi, lakini nafikiri mbeleni mtaijua kampuni fulani ambayo ilipenda kazi yangu, ilipenda gisi na viesha familia yangu, kwa ikaamua kuni approach nije Dar kuonana nayo, na Mwenyezi Mungu kweli amesaidia. Hapa nipo ofisini kwao, nimekuja kuonana nao na kila kitu tumeweka vizuri. Nimepewa nani, wamenipa mkataba huu hapa, sema nimeshindwa kupitia kwenye siku mbili tatu hizi kwa sababu sijui Kiingereza vizuri. Kingekuwa Kifaransa hapo sawa, Kiingereza sijui vizuri, kwa nitaurejesha huu baada ya miezi miwili, na kati ya hiyo miezi miwili ndio mtajua ni kampuni gani. Kwa hiyo ikiwezekana kesho napanda pipa narudi nyumbani. Unaona, ikifika hiyo miezi miwili tena ndo nakuja kwa Gabisi, maana wanaamini kwenye hiyo miezi miwili nitakuwa nishajaza kila kitu, lakini kwa mimi ningejaza tu kwa wiki 2 ningekuwa nishamaliza, au wiki ningelikuwa nishamaliza, lakini wao wameniambia baada ya miezi miwili nirudi nao niupitie taratibu taratibu, nijaze. Nikishajaza nakuja na saini, tunaanza kazi. Kwa ndio hivyo, wengi wanajiuliza kwa nini ILUX Money yupo Dar, yupo Dar na kula bata. Kuna bata mzee wangu, tunapambana. Ndio kama hivyo. Shukrani sana, nawapenda na Mungu awabariki. ILUX Money msanii mkubwa.